Zimewaua wengi, zimeumiza wengi, tuungane kuzitokomeza.
Mila za Watanzania zilianza zamani sana, zilizokuwa zina maana wajanja walishaziacha, zilizokuwa zina maana haziwezi pinda kuona. Mambo mengi yalifanywa japo baadhi hatukuona. Kiuliza babu pia kuna mengi hakuona, bora kuuliza sasa naye kapata kujua. Keketaji huna maana, tulisha udaka ulikuwa tunapita tulisha ukumbatia kuondolea hisia kwa kuthamini nyama, kuambukizwa magonjwa ikiwemo fistula, ukimwi upo njiani unaathirika kisaikolojia, ndoto kutotimiza maumivu kama kawa, shule unadondosha kwa babu unaole na dharau mwenye mbegu mna msifu mwenye ganda. Ningekuwa na uwezo haya yasingetokea, riba wote ningenasa maada kama wengine. Daima mwenye dhambi adhabu yake ni moto, na hisi mtakamoto kabla mjavuka mto. Kwa nini unakeketwa na kubali kuokolewa? Utomi si uhondo, kukimbilia hongo.
Kwa majina naitwa Irene Thomas Yasei, nafanya kazi na shirika la ATFGM Masanga. Tunatoa elimu kupitia matamasha mbalimbali, ambapo haya matamasha yanahusisha vijiji pamoja na watoto wa shule za msingi pamoja na watendaji au viongozi wa kijiji husika. Tunafanya haya matamasha, tunafanya shuleni, ambapo elimu inatolewa na watoto wenyewe kwa wazazi au kwa jamii husika au kwa viongozi husika. Watoto ndo wanaongea kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu ukatili kwa ujumla mbele ya wazazi wao na kuelimisha watoto wenzio. Tunafanya hivyo kwa maana kwamba watoto wakielewa kuhusu swala zima la ukatili wa kijinsia, wapo tayari kwenda kufundisha nyumbani, wapo tayari kwenda kufundisha watoto wenzao kuhusu swala zima la ukatili wa kijinsia. Kipindi tunaanza huu mradi, target yetu ilikuwa ni kufikia wananchi pamoja na watoto na viongozi wa kijiji husika, ilikuwa ni kufikia watu 16,000, lakini mpaka sasa hivi kulingana na haya matamasha yalivyo kivutio na yanavuta watu kutoka sehemu mbalimbali, maana yanakutanisha michezo mbalimbali kama maigizo, nyimbo, ngonjera, ngoma za asili, tumefikia watu zaidi ya watu 20,000, wakiwemo watoto wa shule za msingi, watoto wa shule za sekondari, wazazi wao na wanakijiji husika pamoja na viongozi wa kijiji husika. Kama shirika tumejipanga kuendelea kutoa elimu zaidi kwa watoto ambao haswa ndio walenga zaidi wa ukatili wa kijinsia na ukeketaji. Vile vile kutoa elimu sana sana kwa wazee wa mila na mangariba, na vile vile kuendelea na shughuli zetu kwamba kipindi cha ukeketaji kuwa na kambi salama kwa ajili ya mabinti, na vile vile kuchukua baadhi ya mangariba kuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili waweze kupatiwa mafunzo mbalimbali ili waepukane na kazi za ukeketaji, waweze kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo za kuwaingizia kipato.
Asante. Naitwa Sweetbert Katindayo, nafanya kazi na ATFGM kama mratibu. Napenda kutoa shukrani zangu kwa shirika la Foundation Civil Society kwa kuweza kutufadhili kwa hii program ya kufikia hizi shule 25 zikiwepo sekondari 4 na shule za msingi 21. Tunashukuru pia na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Tarime kwa kuturuhusu kufanya shughuli katika shule za ambazo ziko chini yake.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Mwingira Nyanda, ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule ya msingi Nyamahehea. Kwa kiasi kikubwa katika mafunzo haya yameweza kusaidia kwa sababu vijana wengi wameweza kujitambua au kuelewa haki zao, maana hii imesababisha kujitambua au wajielewe kwamba katika kutoa taarifa pale mtoto anapokuwa ametendewa vitendo ambavyo sio sahihi, na haoni kwamba ni vitendo ambavyo vinaweza kuhatarisha labda maisha yake.
Ni Mudathir Binagana, ni mwalimu wa shule ya msingi Mwangenge. Bahati nzuri tunamshukuru Mungu, tumewapa elimu, wamepata kujielewa kama mnavyoona leo, wanaweza kujieleza. Pia hawako tayari kufanyiwa ukatili wa kijinsia na wako tayari kuripoti panapohusika endapo ukatili utaweza kufanyika. Wito wangu kwa serikali, wawe makini, waweze kufuatilia hasa hasa wale ambao wanajihusisha na masuala hayo, ukizingatia wengi wanapatikana katika jamii zetu, unakuta mambo yanafanyika yanaonekana. Kwa hiyo serikali ikitilia mkazo kuhusu masuala hayo, inakuwa njia nzuri ya Kukomesha hivyo, mfano kuwapa, kuwafunga, kutoa adhabu mbalimbali kwa wanaohusika, hasa wale wazee na wale wazazi.
Kwa jina naitwa Ana Kituti, ni mwenyeji wa kijiji cha Pemba. Mimi ni mhamasishaji wa watoto wa kike wasikeketwe, maana sisi wakati tulikeketwa tulipata shida, wakati tulikeketwa tulikuwa tunapata shida, lakini mimi tena nimeona kwamba watu wanavyosema kwamba walikeketwa, yaani wazazi kizazi, maana walikeketwa nao watoto wao wakeketwa. Lakini kwa sasa hivi tunavyoenda na mambo ya kiserikali na sheria, tunaona watoto wakeketaji wasomeshe, wasio wanafanya heri mzazi asomeshe mtoto wake baada ya kumkeketa.
Naitwa Maria Julius, nasoma katika shule ya msingi Kikenge, niko darasa la 7. Mimi naomba serikali iendelee kudumisha hiyo klabu, endelee kutufundisha, maana hata sasa hivi tunapoelekea tunaelekea katika mwaka wa tohara ambao wasichana wengi tukikataa kukeketwa, wazazi wanatufukuza nyumbani, pengine wanatukataza, wanatuambia kama hutaki kukeketwa hautaolewa, wala hata ukiwa wanatuambia kwamba ukikeketwa, kama usipokeketwa huwezi kufungua mlango wa geti, yani geti ile ya watu wanaoingia. Sisi tungeomba tu serikali iendelee kudumisha hilo shirika ili tuweze kupata angalau wasichana wengi tunapata madhara, maana tunapoenda kutahiriwa tunatokwa na damu, pia hata tunapofikia wakati wa kujifungua huwa tunasikia maumivu. Kwanza ukitahiriwa wakati hujapona vizuri, mnaweka pamoja na wasichana na wavulana kwamba mzoee na wavulana, ili ukija kupona tu mnaoana mnaenda. Na hata pia tukizaa watoto wengine, pengine wengine tunashindwa kulea kwa sababu tunakuta hatujafundishwa namna ya kulea watoto wala hatujafundishwa namna ya kukaa ya kutunza wanaume. Sasa mimi ningeomba hilo shirika tu liendelee kutuelimisha.
Kwa majina naitwa Esther Samuel Nyang'oro. Nasoma darasa la saba shule ya msingi Nyamahihia, wilaya Tarime, mkoa wa Mara. Mimi kwa nafasi ningependa kuambia serikali ichukue hatua kwa wazazi na kutoa elimu ili wazazi waelewe madhara ya ukeketaji, kwa sababu tukikeketwa tunaozeshwa mapema, tunakosa haki yetu ya kupata elimu.
Kwa majina ni Mariam Charles. Mimi ni mzazi wa hapo kijijini cha Getenga, shule ni Nyamahihia. Tunawashukuru wageni mliotutembelea mahali hapa kwa ajili ya kutusaidia shughuli hii ya ukeketaji wa wasichana. Kwa hiyo mmefanya vizuri kwa ajili ya kazi hiyo, kwa kutusaidia hata wanafunzi ambao ni wadogo, ambapo wakikua wataweza kujifunza mambo mengi na kupata elimu katika maisha yao. Tunashukuru sana kwa elimu ambayo mmetuletea mahali hapa ili kutusaidia kama vile watoto wa kike wanapata shida katika majumbani kwao.
Ninachowasihi sana wasichana, muache mambo ya ukeketaji, yana madhara na ndoa za utotoni. Mnakuja mnadanganywa, aidha unalichukua libaba unakuta ni likubwa, linaenda huko linakufanyia mambo yake, baadaye unapata maumivu. Acheni wasichana, msifanye mambo hayo sasa hivi ya kudanganya na vijana. Sasa hivi hata ukeketaji umeshapitwa na wakati. Waliokeketwa huku nyuma, nimesikia gizo hapo anasema wengine hapa tunalalamika, waliokeketwa huko nyuma tuliokeketwa tunalalamika wazazi wetu. Sasa hivi kataeni ukeketaji. Hakuna ukeketaji unaolazimisha, kuna tohara salama ya vijana sasa hivi.